Karibu tumshukuru Mungu pamoja kwa wakati huu. Mungu ambaye ni baba yetu, anatujali na anatupenda. Asante Yesu Mungu wetu kwa kibali na neema ya wakati huu. Utukubali tena na kuturuhusu tunene kwa ngambo na kwa niaba yako. Mapenzi yako yafanyike. Yesu, bomoa kazi zote za wanadamu, kazi za shetani, kazi za kuzimu, mamlaka yote ya kupinga neno lako isipate nafasi. Roho wako ndiye atawale na amiliki kila nafsi, kila akili ambayo utasikia neno hili ipate kukujua na kukupokea wewe Mungu wa kweli. Asante sababu utatukubali na kutuongoza katika yote mwanzo hadi mwisho, na kila atakayepokea ujumbe huu abarikiwe na wewe, na Roho wako ajitukuze kwa kuelewesha kila mtu kadiri ilivyo mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amen. Ninawakaribisha wote watazamaji wa Well Voice, Way to Everlasting Life Voice. Mungu awabariki, Mungu aendelee kujalia neema kila mmoja ambaye kwa wakati huu iko tayari kusikia neno la uzima. Njia iendayo katika uzima wa milele. Kuna njia nyingi, lakini iendayo katika uzima wa milele ni moja tu. Kumbe kwa wakati huu ninakupokea na kukaribisha na kukutakia mema ya Kristo ikufuate kote kwenye uko katika Yesu Kristo. Tuko na mada, tuna ujumbe kwako, pia ujumbe huu ni kwangu. Na neno hili linasema hivi: kutembea katika mpango wa Mungu. Kutembea katika mpango wa Mungu. Marcher dans le plan de Dieu et non jamais marcher selon tes propres désirs. Tembea katika mpango wa Mungu. Ujitahidi usitembee katika au kwa akili yako, lakini omba Mungu neema utembee, utende yote kufuatana na mpango wa Mungu. Tangu Mungu aliumba mwanadamu katika shamba la Edeni, alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Huyo mtu apewe mamlaka ya kutawala juu ya yote tumeumba. Na ndio maana ninasema kutembea katika mpango wa Mungu. Je, ikiwa Mungu katika kuumba mwanadamu alipanga mwanadamu atembee katika mpango wake, je, kweli Adamu alibaki akitembea kufuatana na mpango wa Mungu? Na wewe hili swali ni kwako na kwangu. Je, unatembea katika mpango wa Mungu? Na hapa nitagusia sana maisha ya ndoa. Najua kutembea katika mpango wa Mungu inagusia domene nyingi za maisha, lakini nitakuwa specific kusema ndoa yako itembee katika mpango wa Mungu. Na wakati mwingine kama tunaweza kujitokeza tuseme ujana wako utembee katika mpango wa Mungu, utoto wako utembee katika mpango wa Mungu, uzee wako utembee katika mpango wa Mungu. Kama wewe ni mtumishi, jitahidi utumike kufuatana na mpango wa Mungu, sababu Nuhu aliambiwa ajenge safina na alijitahidi kabisa ajenge safina kufuatana na mpango wa Mungu bila kugeuza kitu. Vipimo vyote alivyovipewa aliviheshimu, akajenga safina, na Mungu akakuta kweli safina imejengwa kufuatana na mpango wa Mungu. Na aliambiwa usifunge, ni mimi nitafunga, sababu mlango wa uzima ni Yesu Kristo pekee. Bwana akubariki. Kutembea katika mpango wa Mungu. Ninaenda na aspect 1, ndoa yako itembee katika mpango wa Mungu. Maisha yako na miradi zako zitembee katika mpango wa Mungu. Tusome kitabu cha Mhubiri sura yake ya 4 mstari wa 8, tuteremuke tufike mstari wa 12, mstari wa 13. Ninaanza nikisoma mstari wa 18. Tel homme est seul et sans personne qui lui soutienne de près. Il n'a ni fils ni frère. Et pourtant, son travail n'a point d'effet et ses yeux ne sont jamais rassasiés de richesses. Pour qui donc Pour qui donc est-ce que je travaille et que je prive mon âme de jouissance? C'est encore là une vanité et une chose mauvaise. Amen. Hapa mwandishi wa kitabu hiki Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, aliye mwandishi wa kitabu hiki ni Sulemani. Na Sulemani anasema hivi, kuna mtu ambaye kabisa anaonekana anaishi hana mtoto, iko peke na ana mali, na swali anauliza, huyu mtu faida ya mali yake ni gani ikiwa anatumika hii mali iko yeye mwenyewe? Amen. Il n'a ni frère, personne ne lui soutienne de près. Il n'a ni frère et pourtant son travail n'a point d'effet et ses yeux ne sont jamais rassasiés de richesses. Sulemani anapana mfano wa huu mtu ambaye ana mali lakini iko mkono moja. Huyu mtu ana mali lakini hana wa kumshika mkono kwa kumsaidia. Na nikwambie kwamba ikiwa utajitahidi kusoma mstari wa 9, deux valent mieux qu'un parce que ils tirent un bon salaire de leur travail. Wawili ni bora kuliko mmoja. Ninakwambia kutembea katika mpango wa Mungu. Una mali, una akili, una nguvu, una ujuzi na una maono mazuri ya maisha ya kesho. Lakini nikwambie kitu ambacho kitasababisha usifaulu ni kwa kuwa uko mkono moja. Unatumika sana na maisha yako yawezekana ni kazi, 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 ndiyo ni vizuri, lakini yale yote uko unafanya, kama hautafunguka akili, unayeweza kuyachokea na kesho yatabaki inapotea. Yote yatapotea kesho. Sababu gani? Haukuandaa ya kesho. Amen. Tena anasema huyu mtu haya mali yatamfalia nini ikiwa anajisumbua, ana hashibi na pato, hana amani, hana hata usingizi. Lakini kwa kuwa iko mkono moja, hana amani ya roho, hana utulivu, anajichosha kweli. Au unaweza kujichosha, lakini ukiwa mkono moja, mkono moja haupondi, kucha moja halipondi chawa. Bwana Yesu asifiwe. Anateremka akisema wawili ni bora kuliko mmoja. Amen. Kwa sababu wale wawili wanakula mema ya kazi ya mikono yao. Anaenda kwa mstari wa 10. Car s'il tombe, l'un relève son compagnon. Mais malheur à celui qui est seul et qui tombe sans avoir un second pour le relever. Wawili wakiwa pamoja wana ushujaa, hawana wasiwasi, hawana oga, kwa sababu mmoja akianguka mwingine anainua mwenzake. Lakini ukiwa mmoja unaweza kweli kuendelea, unaweza kweli kufanya mambo mazuri, lakini nikwambie, yale wewe unaweza kufanya mwenyewe, wawili wanaweza kuifanya vizuri kuzidi wewe pekee. Amen. Wanaweza kuifanya kwa muda mfupi, wanaweza kuifanya kwa urahisi bila kuchoka kukuzidi wewe mwenyewe. Sababu wanasema hivi, upweke huliwa lakini unachosha. Wakati uko mwenyewe kweli utakula, utashiba, hela au pato yako ni yako mwenyewe, lakini na wewe inakuchosha, na wewe inakusumbua. Na hapa umetuambia kwa mstari huu, huyu mtu maisha yake hana furaha. Na wakati unaishi maisha bila furaha, hela yako haitaleta furaha, mali yako haileti furaha, manyumba, magari na mafarasi hayalete furaha, kuwa na ndege, kuwa na matraki haitaleta furaha rohoni mwako ikiwa wewe uko pekee. Ninakuja kukuletea habari hizi, jitahidi utembee katika mpango wa Mungu. Niambie wale ambao bado wangali wa selibateri, Selibatere, usirizike na maisha ya uzinzi, usherati wa kila siku. Uko unapoteza nguvu za ujana wako. Wewe unadhani kwamba kukawia maisha ya ujana, maisha ya usimbi, kuwa hautaki kuoa, hautaki kuolewa, unaona kwamba njo kula raha ya dunia. Kula, lakini kesho wewe utaliwa. Yesu akusaidie. Wewe unaweza kufikiri kwamba kukawia maisha ya upweke, maisha ya seliba, njo kukula raha ya maisha. Lakini wewe utakula ile raha ya maisha. Sasa kama unakula raha ya maisha, utazani kwamba wewe unaona kwamba ukioa hautapendwa tena na wale wenyewe ulikuwa unapendana nao. Wewe unadhani kwamba inabidi kwanza uenjoy maisha, lakini pamoja na kuwa unataka ujuire raha ya maisha, uko unafupisha siku zako za maisha. Wawili ni bora kuliko mmoja. Kazi zako wewe mwenyewe zinaendelea, lakini ujue kwamba zina mipaka, sababu uko mwenyewe. Wawili ni bora kuliko mmoja. Wakitembea pamoja, mmoja akianguka mwingine anamuinua mwingine. Na wewe unajiandalia nani atakuinua kesho wakati utachoka. Tembea katika mpango wa Mungu. Soma vizuri kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema Mwanzo 2 mstari wa 18 linasema hivi: L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. Amen. Si vizuri uwe pekee. Mungu akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wewe omba Mungu akusaidie upate msaidizi wa kukufanana. Omba Mungu akusaidie upate mke wa maisha mwenye mtapatana naye vizio yako. Kweli wako wengi watakupenda, lakini sio wote mtapatana nao. Kweli wako wengi watakupenda, lakini sio wote watatembea katika maono yako. Wako wengi na wanafanana, lakini utajuaje yule mwenye iko pale kama msaada wako mwatakusapoti? Yawezekana uko na maono mazuri, una mawazo na mipango mizuri, lakini ukioa vibaya, ukiolewa vibaya, yote yataanguka chini. Sababu yule atakuja anavuruga yote, anataka kuempoze yake, na akikuempoze yake yote inaanguka chini. Omba Mungu akusaidie utembee katika mpango wake. Kukwambia hivi ni kukusihi kwamba usiharibu maisha yako kwa kuzani, kwa kujitegemea na kutegemea akili yako mwenyewe na kutaka kuharibu na kuvuruga mpango wa Mungu ukisema kwamba mimi ninajitosheleza mwenyewe. Mungu wetu anatembea katika umoja. Na tunaweza kusema hapa pana umoja wakati pako zaidi ya wawili au zaidi ya mmoja. Amen. Wewe unaweza kushindwa. Kenye wewe unaweza shindwa, wawili hawatakishindwa. Amen. Kimo yako haijatosha kusudi ujidai kwamba mimi ninajiweza. Nguvu zako za mwili wako hazijatosha kusema kwamba wewe unajitosheleza. Mali yako haijatosha, sababu security ya yale mali yako ni nini? Ni wakati mtakuwa wawili, na itakusaidia wakati utakuwa mko wawili, utajua kwamba hata mimi leo siko, ninajua hii maono yataendelea. Mungu akusaidie. Je, unatembea katika mpango wa Mungu? Hapa niende nikwambie hivi kwamba moto wa kuni moja hauwaki. Moto huwaka zaidi wakati kuni zinakuwa zaidi ya mbili. Na wewe maproje zako kusudi zifanikiwe, inabidi uombe Mungu akusaidie, akupatie mtu ambaye atasapoti vizio yako. Amen. Wawili ni bora kuliko mmoja. Wanandoa, niongelee zaidi wanandoa. Niko naongea habari za wanandoa kujua kwamba mguu mmoja hautembei lakini unaruka. Amen. Nikwambie pia kwamba mkono mmoja haupigi ngoma. Ngoma hupigwa na mikono miwili, na ukipiga na mkono mmoja utapiga tu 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 tu. Hakuna siku utapiga tu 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 tu. Sababu gani? Uko na mkono moja. Na ndio maana mpango wa Mungu, Mungu ameanza kufanya kila kitu kuwa viwili viwili, sababu makusudi yake ni kwamba mmoja awe msaada wa mwingine. Haleluya. Soma Mathayo Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 5. Soma pale uone Mathayo sura yake ya 19 mstari wake wa 5. Tunatembea kwa kujifunza jinsi gani ya kutembea katika mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwako ni upi? Kama mwanandoa, mpango wa Mungu juu ya ndoa yako ni nini? Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na mtu ambaye hawezi kuheshimu ndoa yako mkemee na mwepuke. Mkubwa na mdogo ni lazima aheshimu ndoa yako. Mkristo na mpagani ni lazima aheshimu ndoa yako. Msomi na asiyesoma ni lazima aheshimu ndoa yako, sababu ndoa ni institution divine. Kuko institution tatu kubwa za Mungu. Kuna institution uumbaji au binadamu, kuna institution ndoa na kuna institution kanisa. Ni institution za Mungu. Hapa ninaongelea habari za kutembea katika mpango wa Mungu. Mathayo 19, tunasoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 5. Mathayo 19:5. Kama umepata unaweza kusoma. Et qu'il dit, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme donc ne se sépare pas ce que Dieu a joint. Amen. Ninaongelea kutembea katika mpango wa Mungu. Kama utaoa, jikaze uoe na unajua kama ninaoa, ninajua kuoa kwanza ni kujitahidi kutembea, ni kuoa katika, ni kutembea katika mpango wa Mungu, sababu imeandikwa uoe. Sasa kuoa kwako, ningekushauria ikiwa hautavumilia makaprice ya ndoa, ikiwa hautaweza kusema ninakubali kujichanga na huyu mtu, heri kwako usingelioa. Heri kwako, ninakushauria, heri usingeoa mpendwa, heri ubakie célibataire kuliko kesho uoe, uvunje ndoa, kesho ukose uzima wa milele. Ukisha kuoa, ukisema ninaoa kesho nitabomoa, unajiweka doa ya maisha na uzima wa milele umeukana, sababu Mungu anasema hivi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu na asikitenganishe. Wewe usiseme leta njo atakupa divorce. Leta, gouvernement ni mwanadamu, inaongozwa na mwanadamu. Usiseme niko na barua. Ile barua haiyakuwa njo Mungu. Amen. Heri kwako usingeoa kuliko uoe kesho ubomoe. Amen. Na nini naweza kukusababishia wewe kusema useme hebu jamani ninajisikia na mimi nioe, ninaamua, sababu imeandikwa ni bora. Sasa je, kama ni bora, Mungu amesema si vema ukae we mwenyewe. Wanasema utoke baba yako na mama yako. Je, uko tayari kuachana na baba na mama uambatane na mke wako? Mama, uko tayari kuachana na baba yako na mama yako, uachane na mume wako, mfanye kitu kimoja? Mungu atawaadhibu, lakini mkuwe mumeambiwa. Ninajisikia nikwambie, angalisho na maisha ya Jehenamu. Jehenamu iko, na ni kweli Jehenamu iko kwa wale ambao wataasi neno la Mungu. Usitafute maverse za kukukuvriri kusudi uangushe uzima wako kesho. Mke, uko tayari kuambatana na mume wako? Mume, uko tayari kuambatana na mke wako na kufanya mwili mmoja? Na hamtakuwa tena wawili, mtakuwa mmoja mbele za Mungu. Wakati yeye anawaona, anajua atakapobariki familia, anajua hii ni familia, hapana familia ya bwana, hapana familia ya bibi. Anajua yeye anawabariki kama jamaa hilo moja. Amen. Na kama kutakuwa zawadi, kama kuna sawabu ya familia, na nyinyi mtabarikiwa kama familia moja. Kutembea katika mpango wa Mungu. Je, ndoa yako inatembea katika mpango wa Mungu au ndoa yako inatembea katika precepte za dunia? Au ndoa yako inatembea kufuatana kisi mnajitakia? Plan d'attachement, mpango wa kuambatana. Niongeze kusema mpango wa kuambatana.
Tana. Mungu anataka muambatane. Mungu anataka mkue akroshe. Kila mtu ajiakroshe kwa mwenzake, kujua kwamba hatupashwe kutengana, na kifo tu ndicho kinaweza kututenga. Hapana sheria, hapana mwanadamu. Amen. Ambatana na mke wako na nyinyi mukafanye kitu kimoja, na Mungu atakuwa pamoja na nyinyi. Na ndio maana wanasema mariage. Mariage haiko ya bwana tu, na mariage sio ya mke tu. Mariage, donc il y a mariage lorsque deux s'accordent. Lorsque deux se conviennent, vous vous mariez. Je marie ma droite à ma gauche. Na ambatana. Je marie les deux pour faire un. Hapana, mko katika maisha ya ndoa, sisi tunawaita wanandoa juu inabidi muitwe wanandoa juu mnaingilia mlango moja, lakini en realite mko deux séparés. Wakati wa sheria, kabla ya kuunga ndoa, wanaulizaka swali tatu juu ya regime de séparation des biens. Regime de séparation des biens, kuko wakati wanauliza wewe, kila unakuja na mali yako, mume iko na mali yake na mke iko na mali, binti iko na mali yake. Okay, kila mtu na abakiane mali yake. Principe 1. Principe 2, wanasema wewe uko na mali yako na mwenzake iko na mali yake, lakini mnaitika kupatana, mtachangia yenye mtatumikia pamoja, lakini kienye kila mtu alikuja nacho kabla mkutanane, kila mtu anabakiana chake. Principe 3 au regime namba 3. Regime numero 3 inasema mume ulete kia yenye ulikuwa nacho na mke ulete chenye ulikuwa nacho, mchange, muvitie vyote pamoja, mfanye kimoja. Kitabu cha Amosi, soma tena kitabu cha Amosi sura yake ya 3 na mstari wa 3. Neno la Mungu linakuambia nini pale kusudi tusionekane kuadhibiwa pasipo kujua? Ni lazima Mungu atuambie. Deux hommes marchent-ils ensemble sans en être convenus? Wawili hawawezi, watu wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo kupatana. Na ndoa yenu iko vigumu itembee katika mpango wa Mungu ikiwa kwanza hamuna muda wa mazungumzo, mpatane kitu kimoja kwa ajili ya Kristo. Sababu kukutana na kwenu kimefanya mnazaa mtoto, na ule mtoto hamtamkataka kipande aseme kila mtu abebe yake mguu na mkono mmoja na mkono mmoja na mguu mmoja. Hapana. Ule mtoto anachanga nyinyi wawili, na wakati nyinyi wawili mko divize, ule mtoto mnamchanga na akili yake mnaigawa na mnamharibia maisha. Kitu cha maana cha kwanza cha kupatia mtoto, wewe baba, penda mama yake. Kitu cha kwanza cha kupatia mtoto, wewe mama, onesha kwamba unapenda baba mtoto, ikiwa kweli unataka watoto kesho wakusaidie. Lakini maisha ya kusema kila mtu abakiane yake, niko na yangu na uko na yako, au tuchangie tu yenyewe tunatumikia pamoja, yaani kesho mnaweza kurompre, na wakati mtarompre msema okay, wagawe, lakini mambo yote iko na affected mara nyingi. Baba anasema mali, anasema sheria inasema baba upatie huyu mtu au umlipe, ukuwe na unamlipa maisha yote. Hata mama we njoo ulikosea. Lakini nikwambie tena baba, tangu uko mtoto mdogo na sasa unakuwa mtu mzima, je, ulishakaona kuku ya jogoo inatembeana na vitoto? Sasa wale watoto kisha waacha mama njoo na watembeana. Wewe baba, ikiwa wewe njoo likoze ile, wale watoto wako kichwa yako, na mbele za Mungu utawaulizwa tu. Kama wewe mama, mbele za Mungu utaulizwa mume wako uliyepewa. Jua kwamba utatoa ripoti ya mume uliyepewa. Amen. Ile njoo ujumbe wangu kwako. Tembea katika mpango wa Mungu ndani ya ndoa yako, sababu ukizembea ndoa yako, ukiichezea, jua kwamba ipo siku utaulizwa mume uliyepewa na Mungu. Ipo siku utaulizwa mke uliyepewa na Mungu. Naambia wale ambao hawajaoa, kama utaoa, ikaa kwanza chini ujifikirie, je, niko tayari kuoa? Na kama niko tayari kuoa, amen. Jamais kuvunja, jamais kuséparer, jamais kurompre, c'est à vie. Ukisema utaoa kesho vivunje, jua kwamba uko unakana na uzima wa milele, sababu Mungu hana wanawake wawili wa kukupa, ana huyu mmoja kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana uwaze sana Amweke mwenye alikupa afe, lakini yule anasema vizuri, mtu asitenganishe. Na walikuja kumuuliza hii sura ya 10, Mathayo 19, walikuja kumuuliza Yesu habari za talaka. Yesu yeye alikataa divorce. Divorce mu Biblia Yesu ameikataa, na kama wewe utajustifie ile ni yako, ile ni yako, lakini ujue kwamba ipo siku utaulizwa mume uliyepewa na Mungu. Bado una wakati wa kurudia, jirudie ndani, uulize Mungu, mke niliyepewa iko wapi? Mungu, mke wa ujana wangu iko wapi? Nikisema mke wa ujana, yule uliyepewa na familia yako, hapana yule mlifanya naye aventure. Mume wa ujana wako, hapana wa aventure. Yawezekana una mke una mume, lakini haiyakuwa ule, sio ule njoo ulipewa naye na wazazi. Na kama ulijipa mwenyewe, kuwa basi serie na ule, kuwa serie na ule, ujue kwamba ule na mfanye naye agano ya maisha, sababu Mungu yeye hakuwaunga kwa siku mbili tatu, c'est à vie. Usije ukangamize roho yako. Utaulizwa ripoti ya ule mume, utaulizwa ripoti ya ule mke. Utafanya huduma nzuri, utaimba, utahubiri, lakini ungali utaulizwa tu. La longueur du temps n'efface jamais un péché non encore confessé. We utajustifie juu ya karama nzuri uko nayo, lakini jua kwamba ipo siku utaulizwa yule mtu. Na kama yule dada atenda olewa tena, we njo unamuingiza mzambi. Kama yule baba atenda oa mwingine, mama we njo unaingiza yule baba mzambi. Rudia ndani ya maisha yako, waambie Mungu, ni rehemu, nijirudie ndani, nitembee katika mpango wako, ndoa yangu irudie tena jinsi ulivyoipanga Mungu. Wawili ni bora kuliko mmoja. Projet zako kama unataka uziasire, mkuwe wawili. Mkuwe wawili. Narudilia, mkuwe wawili. Na wewe mwako unafanya avantire, acha avantire, sababu uko unaronje siku zako za maisha. Utakuja kuoa, kumbe ulishaka akimilela ana nyingi, na utakuta shida inapata yule dada yule kaka mwenyewe mtaoana naye. Sababu gani? Wewe unakuja na laana, unakuja na damu za watu mahelefu mundoa yako. Ule mwenye utaoana naye iko innocent au innocente, unamletea mikoshi asiyoijua. Tembea katika mpango wa Mungu na Mungu atakubariki. Nitaenda kumalizia hapa kukuambia hivi, jikaze, uelewe ndoa njoo nini. Wewe unaweza kufikiri kwamba unavunja ndoa, lakini unajue kama unavunja na maisha yako. Ukienda angalia degree ya stress kwa wamarie wenyewe wanaishi muamani iko kidogo par rapport ya wamarie wenyewe wanaishi mu trouble. Tena degree ya stress kwa wadivorce iko mingi kuzia degree ya stress kwa wamarie. Pia degree ya stress kwa wale ambao hawajaoa iko kidogo par rapport ya wenyewe walishaoa, wenyewe walioa vibaya niseme. Sababu mwenyewe ameoa vibaya anakuwa philosophe, kichwa inaanza tumika saa moteur. Yesu akija leo mtakuwa wapi? Shetani anajua ndoa njo nini. Ndio maana anataka alete zoruba, trouble à la source. Ndoa ni mpango wa Mungu. Tembea katika mpango wa Mungu na Mungu atakubariki. Usioe kesho, usioe leo kesho uvunje na ujipige kifua kwamba unaridhisha roho yako. Utawaza unaridhisha akili, unaridhisha mwili, lakini roho yako unaiangamiza. Mungu akusaidie. Epuka maisha ya kujizani kwamba unabidi unajiotosifire mwenyewe. Hapana, unahitaji Mungu akusaidie. Hii neno inifalie, hii neno ikufalie, hii neno inisaidie kulinda ndoa yangu, na wewe hii neno ikusaidie kulinda ndoa yako. Yule ambaye amevunja ndoa yake, jikaze hii neno ikurudishe mumpango wa Mungu. Na wenyewe wanaishi katika ndoa, waishi na amani, waendelee kunurire plan ya Mungu maisha yao. Wenyewe hawajaoa, na wewe ujiangaje ujue kwamba haiko kuhonja. Ndoa sio kuhonja, c'est un engagement définitif ya maisha, sababu kila mmoja ataripoti. Ataripoti. Ndio kila mtu atatoa ripoti yake mwenyewe, lakini kama Mungu yeye anakusabia wewe na mke wako, jua kwamba watauliza pia ule mke uliopewa, ule mume uliyepewa, uliishi naye je? Hakuna huduma bila ndoa ya amani. Hakuna heshima bila ndoa ya amani. Wewe unaweza jitetea tu kote kwenye huko unasema nitampiga gisi nataka, lakini na kukazi tutaona, kila mtu ataona kwamba huyu mtu alipiga mke wake. Ndoa ikikuwa trouble, Maisha yote inakuwa kuna iperturbe. Mpendwa, kama unataka uishi siku nyingi, kama unataka uishi maisha mazuri, linda ndoa yako. Tembea katika mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kuhusu ndoa ni gani kwako? Soma Biblia, usizani ubadilishe maverse. Juu defendre faiblesse yako. Mungu akusaidie na atupatie sote mwisho mzuri kutembea katika mpango wa Mungu, na Mungu atatubariki. Mungu atatukuzwa maisha yetu. Wakristo wanaonisikia, kila mtu ajikaze arudilie Mungu, kila mtu alinde uzima wake, alinde ndoa yake, ukijua kwamba ni projet ya Mungu. Wawili ni bora kuliko mmoja. Kama mko wawili, mjichange. Hapana ndoa za maski. Hatuombi ndoa za frappe. Ndoa ya kweli, kitu kitwacho ndoa, mlioana na mlioana, mlijikaza mkaoa, mkaambatana akili, roho, mwili na nafsi, mkajikaza. Roho ziko mbili na kila roho, bwana anaweza kufa na mke hawatakufa, lakini izio na ideolojia ya bwana au ya bibi, kila mtu atajikaza, anajua kwamba tulipatanaka na fulani na tulikuwa tunaishi naye hivi, lakini mmoja asiangushe mwingine. Jikaze, jikaze, ushike mwenzako mkono, uwe msaada mzuri kwa yule uliyepewa, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Amen. Tembea katika mpango wa Mungu.